Kundi la wanamgambo wa Hamas kupitia tovuti yake rasmi limesema mazungumzo ya usitishwaji mapigano katika ukanda wa Gaza yanaweza yakafanikiwa endapo Israel itaacha kuweka masharti mapya. Katika taarifa iliyotolewa na tovuti hiyo imesema mazungumzo yanayoendelea huko Doha chini ya mwamvuli wa Qatar na Misri wanaofanya kazi kama wapatanishi katika mgogoro huo yanaweza kuleta matokeo chanya ya usitishwaji wa vita na kubadilishana wafungwa. Chanzo cha habari cha mtandaoni cha Ynet kimemnukuu afisa mmoja wa juu wa Israel akisema masuala mengi yamekubaliwa, lakini mzozo mkubwa ni idadi ya mateka watakaoachiliwa katika awamu ya kwanza. Mazungumzo haya ya usitishwaji wa mapigano katika ukanda wa Gaza ambao tayari yamegharimu maisha ya Palestina zaidi ya 45,000 wakiwemo wanawake na watoto, kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas, si ya mara ya kwanza, kwani mazungumzo ya awali yaliyosimamiwa na Misri, Qatar pamoja na Marekani yalikwenda mrama. Siku za hivi karibuni shughuli za kidiplomasia zimerudi tena katika upande wa Palestina, huku duru za kimataifa zikiripoti zaidi ya Waisraeli 100 bado wameshikiliwa mateka na Hamas pamoja na washirika wake, huku watu 33 wakihofiwa kupoteza maisha au kutojulikana walipo. Wakati hayo yakijiri, usiku wa kuamkia leo, wafanyakazi katika hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza wamenukuliwa na shirika la habari la Al Jazeera wakisema vilipuzi vilivyotokana na shambulio la Israel vimewajeruhi wagonjwa waliokuwa wakitafuta matibabu. Vyanzo vya ndani vimeripoti raia 8 wameuawa usiku wa kuamkia leo katika shambulio la anga la Israel kaskazini mwa Gaza karibu na hospitali hiyo na kuwaacha wengine wakiwa wamejeruhiwa. Mzozo baina ya Israel na makundi mengine ya wapiganaji yakiongozwa na Hamas ni miongoni mwa vita vibaya zaidi kushuhudiwa katika ukanda wa Gaza tangu mwaka 2008, huku juhudi mbalimbali za kumaliza mzozo huo zikiwa zinaendelea kufanyika. Dolingson Edward, Sauti Digital.